Kila mara unapozuru uwanja huu wa Uhuru Park wikendi kama hii, huwa taswira ni umati wa watu ambao wanafika kujivinjari. Lakini leo taswira imebadilika, huku maafisa wa GSU ndio wanaotawala humu, wakitumwa eneo hili kushika doria kuhakikisha kuwa umati haupo tena. Gari hili linalojulikana kupambana na ghasia likiwa na mshika doria ambaye kwa umbali huo anajionea chochote kinachoendelea. Biashara kwa wachuuzi wa kuuza vyakula jijini Nairobi kwa wanaoenda kanisani siku ya Jumapili pia wakisema biashara imedorora mno.
Saa hii kazi iko chini, si kama hapo mbeleni. Juu saa hii tunaweka mayai kidogo, juu ya saa 10, saa 12 ikifika tukue tumefunga. Saa hii ni kama tumekata tu nusu, tulikuwa tunauza tray 6, saa hii tunaweka tray 3.
Sokoni Kenyatta ambalo limebobea na biashara ya kuuza samaki, wafanyi biashara kama Mama Aluoch ambaye anasema kabla ya marufuku ya kutotoka nje kutoka saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi wangeuza samaki kwa mpigo, lakini leo
watoto iko njaa kwa manyumba, kwa maana hii biashara nategemea. Kwa siku naweza kuuza samaki 2, naenda na ndora fare ndio hiyo. Chakula kifika kwa nyumba, watoto wanataka kukula chakula kuna. Sasa iko na shida kabisa, iko na shida, iko na pesa mingi kwa hii biashara.
Mimi nilikuwa nafungua saa 4 na ninafunga saa 4 usiku. Kwa saa hizi tunafungua saa 12 asubuhi ama saa 1 na by 6 tumetoka. Juu mahali tunaenda pia ni mbali.
Wengi wakisema baadhi ya samaki wanaouza wanawatoa nchini Uganda na kule pia hali si hali.
Nienda kutafuta samaki Gikomba. Hakuna gari natoka Uganda kukuja huku Kenya Gikomba. Hakuna, hakuna kabisa. Hakuna samaki napita saa hii. Nimepata samaki 10. 10 saa hii nitakaa na paka hiyo Friday nyingine tena nitapata samaki. Na endi samaki nakaa tu hivyo. Samaki tena customer anasema hakuna pesa.
Lenox Sengre, Runinga K24, Weekendi.